Nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama ikiniita nyumbani. Sasa ni saa ya kukunywa uji. Nasikia sauti, sauti ya mama, sauti ya mama ikiniita kukunywa uji. Sauti.
Wewe kijana umebeba tumbo, unapeleka wapi? Unapeleka wapi saa hii tumbo na masaa ya kutoka shule haijafika?
Papa, mimi sitaki kusoma. Papa, uko shule hata watu waende kubreki. Wanasema tukienda kucheza utacheza na rafiki zako ati utapata corona. Papa, mimi sitaki masomo. Papa, alafu ulisema utaniletea uji na makarango saa 4. Na sasa imefika saa 4, mimi papa nasikia njaa. Papa, mimi sitaki kurudi tena shule, mimi nasikia njaa papa.
Na si ufunge tumbo uache kusikia njaa. Ama uache kunipea stress. Nitakufukuza ufate mama yako. Wende mfate mwende mahali yeye alipotelea. Sitaki kupewa stress mimi.
Papa, kwani unipendi ama mimi sio mtoto wako papa? Niambie tu ukweli, niambieko tu ukweli papa.
Ati kwanza naonanga wewe sio wako. Unafanana na mtu wa potapota mwingine anapepanga hapo kwetu. Ndio maana sitakangi mambo yako sana. Mimi ndio naonanga mama yako alinicheza. Aliniendea kando. Wewe sio mtoto wako, sioni.
Papa, kama hukutosha mboka, ulitarajia mama afanye nini papa? Niambie tu, ulitarajia afanyeko nini?
Uwe, mama koye, mimi sikutaki tena. Kama sio mtoto wako, sitaki tena kukuona. Enda shule hapo upate baba yako. Mimi sikuzaa mtoto kama wewe. Mungu wangu, Mungu wangu, nisamehe dhambi zangu.
Papa, acha nikwambie tu kitu kimoja papa. Akili yako inako akili, ndio maana mama alikutorokako. Aki, we chichasie tu papa. Papa, acha nikuulize swali. Unanilazimisha kwenda shule papa. Kwani wewe papa ulisoma? Na kama papa ulisoma, mbona unako kazi papa? Na kama uko na akili papa, mbona akili itakusaidia papa?
Ninakwambia enda upate baba yako, hutaki kunisikia. Baba.